Wiki ijayo tutakuwa na sikukuu ya Christmas, siku ile ya tarehe 25 ni sikukuu ya kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani. Kwa nini tusherehekee sikukuu hiyo? Malaki sura ya 4 mstari wa 2. Biblia inasema, lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Bwana asifiwe. Kwa mahali hapa linatajwa jua la haki. Zamani zile kabla sikukuu hii haijaanza kuadhimishwa, wale ambao wanakumbuka vizuri, wakati Yesu anazaliwa, watawala ambao walikuwa wanatawala huko Israeli na maeneo mengine ilikuwa ni dola ya Rumi, tunasema Roman Empire, dola ya Rumi. Ni ushahidi usiopingika. Mnafahamu kabisa Kaisari Augustus, yeye ndiye aliyeagiza watu wahesabiwe. Kwa baada ya hapo Yesu akakuwa na akaishi miaka yake 33. Kuanzia mwaka wa 33 kipindi cha kanisa kikaanza pale Goligota, kanisa la mitume ama kipindi cha mitume, kikaenda mpaka mwaka 100 baada ya Kristo. Kuanzia mwaka 100 mpaka mwaka 313 kikaanza kipindi kingine kinaitwa kipindi cha mateso ya kanisa. Kipindi cha kwanza kile kinawakilishwa na kanisa la Efeso, na kipindi cha pili hiki kinawakilishwa na kanisa la Smyrna. Kwa kipindi cha mateso ya kanisa kilikaa miaka 213. Ndipo ule mwaka wa 213 unaisha, Konstantino Kaisari wa Rumi akaamua kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kitendo kile kikakomesha mateso ya kanisa, kwa sababu Ukristo ikawa ndio dini ya serikali ya dola ya Rumi. Kwa wakakaa huko walikokaa, ndipo likazaliwa kanisa la Roman Catholic. Kuanzia hapo sasa dola ya Rumi na Ukristo ukaungana, wakatengeneza dini moja. Maana yake wale Warumi waliacha imani zao za kipagani wakaamua kuwa Wakristo. Sasa mojawapo ya shida iliyokuwepo, walikuwa na mungu wao anaitwa Mungu Jua, Sun God. Kwa hiyo Konstantino akasema, kwa sababu tumelipata jua la haki, tumepata jua la haki, hatupasi kuendelea kumwabudu Mungu jua. Halo. Kwa kuanzia hapo wakageuza hii sherehe ya kumwabudu Mungu jua. Na huyo Mungu jua alikuwa anasaliwa kila Jumapili. Sunday, Sun God. Kwa wakabadilisha hiyo ratiba ya Mungu jua sasa kuabudiwa, akaanza kuabudiwa jua la haki anayeitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa mapinduzi yakafanyika ya kiroho. Ni sawasawa na wewe ambavyo ulikuwa hujaamini. Ulikuwa ni hekalu la shetani, lakini baada ya kuokoka wewe sio hekalu la shetani, wewe ni hekalu la Mungu. Ni mtu yule yule, zamani alikuwa mlevi, sasa ananena kwa lugha, amejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa kuna watu wanakufahamu kwa ulevi wa zamani, lakini Mungu anakufahamu kwa utakatifu wa sasa. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere.
Kwa kuanzia hapo sherehe ya tarehe 25 ilikuwa ni sherehe ya kumwazimisha Mungu jua, wakaifuta wakaanza kumwazimisha jua la haki. Niliposoma Malaki sura ya 4 mstari wa 2. Kwa Yesu Kristo ndiye jua la haki lenye kuponya katika mbawa zake. Kwa hiyo hapo ndipo Krismasi ilipoanzia. Maana yake sasa amekuja Christ, amekuja Kristo pamoja na watu, Immanueli. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa kuna Wakristo wengine hawakubaliani na sherehe hii kwa sababu wanasema hiyo sherehe haikuandikwa kwenye Biblia. Ni kweli haikuandikwa kwenye Biblia kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 Yesu alizaliwa. Lakini Malaki 4 mstari wa 2 inamtaja Yesu kama jua la haki. Kwa ulipoondoka ule mzimu akasimama Yesu Kristo kama jua la haki. Ndio sherehe ikaanzia hapo kuadhimishwa tarehe 25. Tunamwazimisha jua la haki, sio jua la mizimu. Tunamwazimisha aliyefufuka, si aliyekufa. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa ni kawaida kwenye Biblia ya Mungu kufanya mapinduzi. Ukisoma Biblia inasema, lakini kwenu nyinyi mnaoliita jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Unaenda Isaya 53 mstari wa 4 na 5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika amechukua tabu zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa yeye ndiye jua la haki. Kwa hiyo mtu yoyote asikuvaragize, oh, najua kusherehekea sikukuu ya Krismasi ni mambo ya kipagani. Mpagani yeye ambaye hajabadilika. Kwa kama upagani utadumu kwenye siku, basi na wewe hujaokoka. Kwa sababu wewe zamani hukuokoka wewe. Ulikuwa mpagani, ulikuwa mvaa hirizi, ulikuwa na miungu ya kwenu. Sasa umeokoka, umevua hirizi, umemvaa Yesu. Ni mtu yule yule aliyebadilishwa. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa leo tuna kampeni. Tunaweza kubadili mahali ambako kulikuwa baa tukaweka kanisa. Haina maana tuikaa mle ndani sisi ni walevi. Tumeng'oa chupa, tumeweka msalaba. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele. Tunaweza kununua danguro. Watu walikuwa wanauza miili. Tukaingia mle ndani, tukang'oa picha zao na mambo yao ya kuuza mwili, tukaweka msalaba, watu wakazaliwa upya. Baada ya kuuza mwili wakafanyika hekalu la Mungu. Pale pale walipokuwa wanaroga, pale pale walipokuwa wanauza mwili, pale pale walipokuwa wanalewa, sasa Yesu anaokoa. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele. Nenda kwa logic, usifaragizwe na wanadamu.